Bwana Yesu Kristo awabariki. Nini na wasalimu wote unaokuwa katika kipindi hiki ambao sisi tunaongelea hapa. Na ukiwa asubuhi nawatakia nyinyi habari za asubuhi, na ukiwa magharibi mimi natakia nyinyi habari za magharibi. Inatokana na wakati ambapo unakuwa ndani sahihi. Mimi naitwa Christopher Musingo, mfuasi wa Nabii Kacou Philippe. Nilitaka kuongea kuhusu jambo muhimu sana ambao zinahusu wokovu kuhusu Wabranhamisti. Bwana Yesu Kristo ni Mungu ya maroho ya manabii. Na kila mara ule Bwana Yesu Kristo ametembea katika taa saba ya dhahabu. Yeye ni yule ambao ametembea katika taa saba ya dhahabu. Alikuwa na Paulo, alikuwa na Ireneo, alikuwa na Kolombao, alikuwa na Saint Martin, alikuwa na Saint Martin, na pia alikuwa na Martin Luther, alikuwa na John Wesley, alikuwa na alikuwa vile vile na William Seymour. Alafu anakuwa na Branham na anakuwa na leo na Kacou Philippe. Alafu roho ya shetani ni roho ambazo zinabaki. Wakati Mungu aliinua Paulo, Paulo anahubiri, baada ya Paulo kukufa, Mungu ananota tena Ireneo, Wakolosai wanakufa, wanabaki, yani inabaki kuwa dini. Alafu Mungu anatembea. Nataka kusema kwamba Mungu anatembea. Mungu anatembea katika taa saba ya dhahabu. Yeye ni yule ambaye anatembea. Mungu hawezi kubaki pahali moja, yani anatembea. Alafu nini ambacho nataka kuongelea? Nataka kuongelea kuhusu siri kubwa ambayo kila mara Wabranhamisi walizidi kuwadanganya watu. Na heri kwa wale ambao wanaishi katika chini ya ufunuo wakati wao, kwa maana watafunuliwa siri ya Mungu, kwa sababu Amosi 3:7 anasema kwamba Mungu hawezi kufanya chochote pasipo kwanza kufunua siri zake na watumishi wake manabii. Alafu inatakiwa nabii ndio yule ambao atakayefunua siri za Mungu ili wateule wa Mungu wapate kufunuliwa, ili wapate kufunguliwa kwa macho. Kwa sababu katika Laodikia kulikuwa kizazi ambacho walikuwa wamepofushwa, walikuwa waziwi, walikuwa wale ambao wanakuwa masikini lakini hawajui ile kitu. Unaona, ilitakiwa kwamba ujumbe ambao itakayofungua macho ya watu. Leo kizazi ambacho tunaishi ndani ni kizazi ya Laodikia na ni kizazi cha kipofu. Na leo niko naongea na wale ambao wakaidi, ambao walipofusha macho ya wateule kila mara wakisema kwamba wajumbe nakuwa saba, kama vile malaika anakuwa huku juu saba, wajumbe nakuwa saba duniani, na kila mara wanataka kudanganya watu. Alafu kila mara ndugu Philippe anasema kwamba kuna malaika juu mbinguni ambao ni saba, nyota ni juu saba. Bwana Yesu Kristo ameshika nyota saba mkononi mwake. Alafu nyota hii ni wa malaika. Alafu wa malaika, malaika mmoja anaweza kushuka duniani, anaweza kutokesha wajumbe mengi. Lakini I, A, E, E Wabranhamisi hawakuwa kuelewa vizuri. Lakini Bwana Yesu Kristo anakuwa na hali yote ili apate kuelewesha wateule wa Mungu ili wasipotee, kwa sababu maandiko yanasema kwamba wanabii uongo watakuja wakifundisha watu uongo, isipokuwa ikiwezekana hata wateule wangeweza kupotea. Lakini heri kwa Mungu, kwa sababu wateule hawezi kupotea katika ile udanganyifu. Lazima Mungu atume nabii mjumbe ili apate kuokoa, ili apate kuwanyang'anya wateule kwa mkono wa shetani. Nini ambacho Wabranhamisi kila mara wanafundisha? Wamesema kwamba kuna kwa kizazi saba, kunakuwa na umuri saba, na ile umuri saba, katika umuri mmoja kunakuwa na nabii mmoja, umuri mmoja nabii mmoja. Sasa nitaka kuonesha kwamba Branham sio nabii wa saba. Unaweza kuwa unashangaa, lakini ufunuo ambao natoa nitatoa katika kitabu cha Branham, na nitatoa vivyo katika yaani siri ya ufunuo wa nabii ya wakati wetu ambao ni Kacou Philippe. Branham sio nabii wa saba. Kumbe kulikuwa na nabii wa saba ambaye alikuwa baba ya kizazi ambaye sio Branham. Unaweza unashangaa, sio Branham, ilikuwa mtu mwingine, ilikuwa William Seymour. Yaani unaita William Seymour. Ule ndo alikuwa baba ya kizazi ya Laodikia, sio Branham.
Unaona? Sasa ndugu Philippe anataka kueleza kwamba katika umuri, sio kizazi, katika umuri kunaweza kuwa manabii wengi, lakini ni malaika mmoja. Malaika mmoja anatumika na umuri mmoja vile vile. Unaona? Lakini katika ile umuri mmoja kunaweza kutokeza manabii wengi katika umuri mmoja. Alafu umuri ambao tunaishi leo ni umuri ya Laodikia, na katika Laodikia kunakuwa na vizazi mengi. Unaona, kunakuwa na kizazi mengi, na baba ya kizazi ya Laodikia sio Branham, lakini inakuwa William Seymour. Ule ndo alikuwa baba ya kizazi ya Laodikia. Alafu wa ndugu zangu wa Branhamisi, mfuate mafundisho vizuri, kwa sababu ninyi hampendi kuendelea. Wakati Musa alipokuwa kwa Misri, aliwatoa watu wa Mungu, wateule wa Mungu kutoka kwa Misri. Alafu wakati walikuja jangwani, wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. Lakini baada ya kufika kwa Kanana, ilitakiwa nabii mwingine ili awafikishe watu kwa Kanana. Lakini kama ungekuwa wacha ya Musa, unasema alafu Musa tayari amekufa, mimi nitabaki hapa, siwezi kuendelea na Yoshua. Yoshua baada ya Musa hakuna tena nabii mwingine. Wewe ungeweza kubaki katika jangwa na unakufa. Kwani Mungu anaendelea. Ufunuo inaendelea, Mungu anaendelea. Utaendelea wakati Mungu anaendelea. Na wakati Mungu anaendelea, wewe kama haukuendelea, wewe unabaki na unakuwa mtoto wa shetani. Alafu watoto wa Mungu ni wale ambao wanatembea. Kibranhamis Branham alikuwa nabii wa kweli na anafikisha ujumbe, na ujumbe kinaokoa watu, ambao ilikuwa Yesu Kristo hai kwa wakati wake, na ujumbe wake inaokoa watu. Leo ye hakuna. Leo hawezi kuokoa wewe. Branham anasema kwamba atavumilia hukumu na watu ambao aliishi nao. Alafu Mungu anatumika kwa kizazi, Mungu anatumika kwa umri. Unaona? Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, nawaza kwamba katika Isaya 53 kwamba wokovu wa Mungu ni kizazi hadi kizazi, sio umri wala umri. Unaona? Umri na kizazi inakuwa tofauti mbalimbali. Tuni katika maandiko nasema kwamba Branham sio nabii ya saba, yani sio mjumbe wa saba. Mjumbe wa saba yuko ambao ni William Seymour. Ule ndo alikuwa mjumbe wa saba ambao alianzisha kizazi, yani umri ya Laodikia. Alafu nataka kuthibitisha moja kwa moja kwamba Branham sio mjumbe wa saba, sio mjumbe wa saba ya Laodikia, yani baba ya kizazi, kwa sababu ninyi mnasimamia, inatakiwa Mungu apate kufunua siri zake. Ninyi mnasimamia eti Branham ni ya saba, kacou Philippe ya mnani. Tutafunua leo kwamba na macho ya wateule katikati yenu wa Abrahamisi nyinyi ambao mnateka nyara wateule wa Mungu, macho yao yatafunguliwa na watajua ukweli wa Mungu, kwa sababu kulikuwa na ujumbe mmoja katika Laodikia ambao ilikuwa ujumbe ambao itakaofungua macho ya watu wa ulimwengu ili wapate kuelewa. Ninyi mnafunga watu wa wateule wa Mungu katika Kibranhamisi, na leo tutafunua siri ya Mungu wazi kwamba Mungu hawezi kuokoa kupitia umri, lakini Mungu anaokoa kupitia kizazi. Alafu nasoma ndani ya kitabu cha Branham. Nasoma katika kitabu cha Branham, kurudishwa kwa mtu wa mke, mnamo Aprili 22 mwaka 1992 huko Jeffersonville. Branham anasema, mnaelewa jambo hilo? Amina. Kwa maana Mungu alisema nitarejesha. Yeye atarejesha je? Kwa wajumbe wanne wa mauti iliyohubiriwa, ndipo wajumbe wanne wa uzima watairudisha. Nani alikuwa wa kwanza? Martin Luther na kuhesabiwa haki. Nani alikuwa wa pili? John Wesley pamoja na utakaso. Na watatu alikuwa nani? Pentekosti pamoja na urejesho wa karamu, Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nani alikuwa nne? Neno. Nani? Neno. Branham anaonyesha wazi. Branham anaonyesha wajumbe wanne ambao kila wajumbe hawa walikuja na ujumbe wao. Branham anasema mjumbe wa kwanza ilikuwa Martin Luther, kuhesabiwa kwa haki, yani mwenye haki ataishi kwa imani, ndio ujumbe wa Martin Luther. Wa pili ilikuwa John Wesley, utakaso. Ujumbe wa John Wesley ilikuwa utakaso. Tunaelewa? Tunaenda polepole. Watatu ni Pentekostisti, ambayo ilikuwa karamu ya kuongea na lugha wala karamu ya Roho Mtakatifu. Unaona, yani ubatizo wa Roho Mtakatifu, Pentekosti. Wa Pentekosti wao ndio walikuwa watatu. Branham anasema wa nne ni neno. Kisha kauliza nani ni neno. Unaona? Alafu kulingana na ninyi, Martin Luther anakuwa mjumbe ngapi? Anakuwa katika kizazi ngapi? Kizazi ya tano. Paulo, Ireneo, Colomba, Saint Martin, Martin Luther watano. Alafu watatu hao ambao Branham anafika kutaja ni wanani? Ya sita Wesley, ya saba anataja nani? Wa Pentekostisti. Yule ambao alitoa ujumbe ya Kipentekostisti ilikuwa William Seymour. Ule ndo alikuwa baba ya kizazi ya Seymour. Ule ndo alikuwa alianzisha, alikuwa mjumbe, alikuwa nabii mjumbe ya kwanza ya Pentekostisti. Unaona? Na Branham ili apate kutoa ile mwenge, ili apate kuleta kwa Injili, ilitakiwa kwanza Branham aende kwanza katika kanisa Kipentekostisti. Unaona? Ni jambo ambao Branham kuweza kufanya. Unaona? Ili Branham asikuwe moto, yani asikuwe mwenge ambao zimetoka pale ingine, ile inatakiwa lazima akamate ile mwenge pale ambao William Seymour aliacha ili apate kuleta ujumbe kwa watu. Unaona? Paulo ya kwanza ili apate kuleta injili kwa mataifa, ilitakiwa kwanza Anania aweke mkono wake, sababu Anania alikuwa mfuasi mmoja ya Yesu Kristo. Unaona? Martin Luther ili apate kuleta mwenge ilitakiwa kwanza atoke katika kanisa Katoliki kwanza, kwa sababu yule ambao alikuwa ya kwanza, yule ambao alikuwa anaanzisha kuhubiri ilikuwa Saint Martin, na baada ya Saint Martin ndo kama nabii nakufa lazima biozo inaingia katika ujumbe ya ule nabii. Na Saint Martin akakufa, na katika ujumbe ya Saint Martin ule ndo watu wakaunda nini kanisa, na ikawa nini wakaingiza kipagano katika kanisa. Lakini kwa kweli mafundisho ya kweli ilikuwa wakati Saint Martin ilikuwa. Unaona? Sasa ilitakiwa lazima Martin Luther atoke katika kanisa Katoliki ili sichanganye kitu. Unaona? Na ilitakiwa vile Branham kama alitoka mara moja katika ujumbe ya Pentecost pasipo kupita katika ujumbe Methodist, katika kanisa Methodist, hapo ingekuwa moto ya nje, yani mwenge ya nje. Unaona giza ambayo neno linakuwa sawa sawa. Unaona? Alafu ilitakiwa Branham aende kamata moto, aende kamata mwenge hii katika nyumba ya Kipentekostisti. Unaona? Lakini kama mnasema wajumbe wanakuwa saba, inatakiwa Branham ndo wa saba aende kamata mwenge katika nyumba ya Methodist, katika kanisa Methodist pale ambao Wesley aliacha. Je, Branham hajawahi kuenda katika kanisa Methodist? Swali kwako. Sasa kama Branham hakwenda katika kanisa Methodist ile nachukua mwenge, alienda wapi? Alienda kwa Pentecost ili asichanganye maandiko. Oh, haleluya! Neno la Mungu zinabaki kwa ajili ya utimilifu wake. Nenda katika usomi. Kuliwepo manabii wanne wakuu. Ni ile moja tu Branham anataka kusema hii, wanabii wakuu. Wanne wakuu. Mmoja wao Martin Luther. Alianza kuangaza nuru. Ilikuwa ni nuru ndogo, ndugu, nguvu ndogo sana kwa kuthibitisha. Kisha akaja Wesley. Akaja Wesley kwa sauti kubwa zaidi, utakaso. Amen. Baada ya Wesley kuja mkuu kuliko yeye, Pentekostisti. Branham hakuwahi kutaja jina ya nabii William Seymour. Unaona, lakini Branham alikuwa anahakikisha ujumbe ya Seymour kulingana na Pentekostisti. Unaona? Ya tatu nini? Ni Pentekostisti. Alafu na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nabii Mwingine mkuu. Unaona, anasema nabii mwingine mkuu katika Pentecost. Hakuwahi kutaja jina ya William Seymour, lakini alikuwa anataja Pentecost ili siri wakati ambapo sitakuja kufunguliwa ikuwe wazi, wateule wapate kuona. Oh, haleluya! Kama uko mteule, tokeni huko, nenda katika usomi. Unaona? Lakini katika siku za mwisho kulingana na Malaki 4, Eliya anabudi kuja na neno mwenyewe. Neno mwenyewe. Eliya inabidi akuje na neno mwenyewe. Branham hakuwahi kusema kama anakuwa ya saba ya mwisho. Ni ninyi ambao mnasema Branham ni ya mwisho ya saba, lakini Branham hakuwahi kusema kama ya saba. Branham anasabu Pentecost ni kizazi gani? Ninyi kabisa mnatoka kupofusha watu macho ya watu siku mengi kabisa. Siri zimefunuliwa. Nabii Kacou Philippe ni nabii wa kweli ya Mungu, amefunua siri ya Mungu ili wateule kati wenu watoke. Alafu nasoma katika kitabu cha Branham nyingine ili wateule wa Mungu wapate kuona. Unaona? Nasoma katika kitabu cha nabii William Branham tena ingine ili thibitishe yale ambayo anataka kusema ni ukweli, ili wateule wapate kuona, macho yao zifunuliwe. Macho ninyi mnafunga macho yenu. Ujumbe wa Kacou Philippe ni dawa ya macho ajili kwa ajili kufungua macho yenu, ninyi muone vizuri na utoe kiburi yako. Kama unakuwa kiburi, unasemaga kama usiku na mchana unalota Branham ni nabii wa saba ya mwisho, alafu jue kwamba uko katika udanganyifu na roho ambayo inakuongoza ni roho ya shetani, kwa sababu Mungu anaendelea na sio yale ambayo wewe unataka ni Mungu ayafanye, lakini Mungu anatimiza mapenzi yake kulingana yeye anataka. Palipotolewa na Mungu pa kuabudiwa. Katika aya ya 91 Branham akasema, naamini moja ya jicho lake lilitolewa, mtu mweusi ambao kwa kweli alianzisha ujumbe wa Pentekostisti kwa mtaani wa kale wa Azusa, yani mjini ya Azusa kwa Amerika, Marekani huko. Watu walimcheka kwa sababu alikuwa mweusi. Watu walimdhihaki, bali alileta ujumbe kwa ajili ya umri huo. Alileta ujumbe kwa ajili ya umri huo. Ni umri gani? Au haleluya. Mwana wa Mungu, mteule wa Mungu, usikuwe na mioyo mgumu. Usione mchungaji wako ambao anakupenda. Usione wajamii wako ambao wanakuwa katika kanisa ya Kibranhamisi wanakupenda. Usiache ile, usione ile kitu. Unaona? Musa alizaliwa katika nyumba Farao. Walimuolesha, walimfanya kila kitu, yani walimvalisha kila kitu, lakini siku ambayo alikutana na Mungu, siku ambayo alikutana na sauti ya Mungu, aliacha ile yote ili apate kufuata Mungu. Ila wewe ulitolewa pesa, ulisaidiwa mengi, ulifanya kila kitu katika kanisa, wanakupenda, unakuwa na dhamani sana katika kanisa lako, unakuwa na maarufu sana katika miongoni mwa watu wako. Alafu usitamani ile kitu, bali sikiliza sauti ya Mungu ili upate kutoka, kwa sababu Mathayo 25:6 kwa aya 6 anasema kwamba tazama bwana harusi, tokeni kukutana naye. Alafu usifanye mioyo ngumu ili upate kukutana na Bwana Yesu Kristo. Amekuwa nje ili mpate kumlaki. Mungu haiko katika kibranhamisti. Mungu anakuwa nje kupitia nabii mjumbe wake, tokeni huko. Alafu William Branham anasema namna gani? William Branham anasema kwamba ule mtu mweusi walikuwa wanamkataa. William Seymour alikuwa jicho moja. Branham anasema alikuwa na jicho moja. Alikuwa na jicho moja na watu walikuwa wakimdharau. Watu walikuwa wakimdhihaki. Unaona, kwa sababu alikuwa mtu mweusi, lakini alifika na ujumbe kwa ajili ya umri huo, kwa niaba yenu, kwa ajili ya kizazi huu. Alikuja na ujumbe kwa ajili ya kizazi huu. Acha ni sababu Paulo, Ireneo, Saint Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, William Seymour. Branham anakuwa ngapi? Tuambie, Branham anakuwa ngapi?
Ndio maana ndugu Philippe alifunua kutoka mwaka 2002 ya kwamba Mungu atumikake na umri, lakini Mungu anatumika kwa kizazi. Ndio maana ndugu Philippe anataka kutaja kwamba hata Jais alikuwa mjumbe, lakini alikuwa mjumbe ya kizazi gani? Calvin alikuwa na ujumbe. Calvin alikuja na ujumbe ambao ujumbe wake ilisema kwamba yani kwa hali mbili ya kutaraishwa. Unaona, alikuja na ujumbe. Yohana Calvin alikuwa kizazi ngapi? Kuna wajumbe wengi ambao walitokeza, lakini baba ya kizazi wanakuwa saba. Baba ya kizazi wanakuwa saba, lakini katika kizazi moja, katika umri moja, baba umri mmoja, lakini katika umri mmoja Mungu anaweza kutokeza manabii wengi. Ndio maana siku ambayo Mungu alionyesha ono kwa Branham, siku ambayo alikuwa anapasua yani wajumbe, hakuweza kuweka jina lake, yani hakuweza kuweka yani picha yake, lakini aliweka roho ya Elia. Alikuja saba, akaanza kuweka, akaweka Paulo, akaweka Ireneo, akaweka Saint Martin, akaweka Columba, akaweka Martin Luther, akaweka John Wesley, akaweka tena ya saba, akaweka roho ya Elia. Unaona? Ndio maana Laodikia ni roho ya Elia. Unaona? Ni roho ya Elia ambayo inaanza. Ni roho ya Elia. William Seymour alikuwa roho ya Elia. Baba ya kizazi ya saba ilikuwa William Seymour, na yule ndo alikuwa ya kwanza kutimiza Malaki 4 ambao ninyi mnasema ni Branham, Branham, Branham. Hakuna shida, lakini William Seymour vile alikuja kutimiza ile kitu, kwa sababu Malaki 4 sema namna gani ule Elia atakuja ili apate kurudisha mioyo ya watoto kwa baba na wa baba kwa watoto. Alafu William Seymour alikuja na karamu moja ule ya mitume. Alikuja na karamu moja hii ya mitume ya kuongea na lugha, unaona, ya kutabiri Roho Mtakatifu. Na ile siku ya William Seymour watu walijazwa, walikuwa na moto wao wenyewe kama vile siku ya Kipentekostisti. Unaona, ni imani ya wababa kwa watoto. Branham vile anafika na ile imani moja tu. Sasa Kacou Philippe amefika na ujumbe ambao itakayorudisha mioyo ya watoto, yani kurudisha mioyo ya watoto kwa yani imani ya kinabii. Kacou Philippe anafika na imani ya kinabii, unaona. Alafu wateule mpata kuona.